Haleluya.
Amen.
Lakini ukishafahamu kama ninalindwa, kumbe sasa kuna naweza hiyo hiyo nguvu naweza nikaiamuru ikanisimamia kazini. Naweza nikaiamuru wale wanaotumia cheo changu wakakirudisha. Naweza nikaiamuru hiyo nguvu ikanifanya mimi niwe mtu wa tofauti kwenye maisha. Ukishajua, unajua Mungu hakupi kitu, Mungu anakupa kitu unachokifahamu. Yaani kama yeye anasema mjueni sana Mungu ndivyo mema yatakavyowajia. Sijui si ndio Biblia inasema?
Amina.
Mjueni sana Mungu ndivyo mema yatakavyowajia.
Wajia.
Kadri unavyozidi kumfahamu Mungu ndio mema yanavyokujia. Kumbe nikagundua kadri unavyozidi kumsogelea sana Mungu mema yanakujia na vita itakuwa ni kubwa hivyo hivyo. Lakini anasema watashindana lakini hawatashinda. Ukiogopa vita hakuna mema. Amen.
Amina.
Umemsikia kijana hapa kaambiwa kuna dhahabu zinadondoka. Baada ya kukazana yeye akaogopa kuchukua dhahabu, akarudi. Unaona hiyo? Huyu anakuambia wenzao walikuwa wanamsimulia sasa, baada ya kuwa wametoka huko mambo yameharibika, walipita juu ya joka. Unajua joka lina unene wake, yani tumbo unene wake unalingana na diaba, sio joka la kawaida. Sijui gamba lake linafananaje. Na sika na kwamba labda ni oli ambapo unapita umesimama, yani ni tundu. Kwa hiyo joka liko hivi, wewe unaingia, tumbo lako linapita juu ya joka. Unaingia na tumbo lako linapita juu ya nini? Ya joka, unatumbukia. Unaanguka huko ng'ambo. Unakotumbukia hujui kama ndio limeweka mdomo wala nini. Wakapita. Sasa wakati wanarudi sasa, wakalikuta Roho Mtakatifu. Jamaa wakadondosha dhahabu, wakatupwa nje. Kumbe ninachogundua, kumbe ule sio mlima. Sio mlima, ni mambo ya roho. Sio mlima. Wewe unaenda hivyo ukiona ni mlima, sio mlima. Ndio maana alijikuta wako nje, sio mlima. Kwa macho ukiona utaona ni mlima. Jamani, duniani kuna vitu vya ajabu sana. Tuombeni Roho Mtakatifu atusaidie sana.
Amina.
Unajua kuna vitu vinaongelewa ni kama utani. Huyu ndiye amekuja kunidhibitishia leo. Mimi alivyokuwa ananisimulia Richard hapo, na ndugu mmoja alikuwa ananisimulia, nilikuwa nafikiri labda ni utani utani vile. Sasa huyu ndiye amekuja kunifumbua macho kabisa. Kumbe tunaona matajiri wengi wanatumia Roho Mtakatifu. Na kuna kiongozi mmoja huyu Mtanzania alienda wapi? Huko ili akae mahali, simtaji maana yake kuna wanonko. Ili akae mahali fulani alienda huko, sijui aliingia na alafu akapita kwenye tumbo la joka, alafu akatongozea ng'ambo. Sasa utajua mwenyewe. Yaani unajua kuna mambo yanashangaza. Ukishaingia ukiingia humo, unakuja kushangaa sio joka. Ni vitisho tu. Unashangaa sio joka, umeshakuwa nje na dhahabu zako. Sasa waliogopa tu. Lakini nani anaweza akavumilia mikwara ya joka? Unaingia humo. Unajua kuna mambo yanatisha. Kumbe ndio maana watu hao wana ujasiri wa kuwa hata watu. Ndio maana watu wana ujasiri hata wa kufanya jambo lolote. Ndio maana wana ujasiri hata wa kugonga mtu. Yaani hawaogopi kwa kitendo wanachokifanya, yani ile ujasiri anaopewa kuingia kwenye ile joka. Kukuua sio kitu chochote. Kukunyang'anya haki yako sio jambo la hao. Anaogopa nini? Yaani unajua tukio la mwisho kabisa linalotisha ni joka. Moto unaweza ukajaribisha, moto unaweza ukajaribisha ukasema labda kwa sababu moto unawaka hapa, wacha nifanye nyoka, alafu unaingia unajua chatu. Wewe ni anajua nikiingia mo linanitafuna na unajua lina meno. Sasa nimeachama kwamba unaingia mkati sogea inapanua mdomo ili uingie. Je, ukiingia likafunika. Wewe unajua kuna vitu najaribu kuwaza viviga akilini lakini vinafanyika. Hawa watu hawa nao wasema huyu anawajua. Mmoja wapo ni ndugu yetu wa kutoka Bukoba. Huyu alishindwa akatimka. Yuko kama Njoo, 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 unajua bila kukolezea hapo mambo yaende vizuri. Mmoja ni ndugu yetu. Yaani kumbe jamani nikagundua hela zinatafutwa kwa gharama kubwa sana. Jamaa katoka Bukoba, kaja kutafuta hela Bariadi, anaenda kwenye Lijoka. Hivi kuna watu waliwahi kufanikiwa kwa stories waliwahi kusikia? Kuna watu waliwahi kuingia mle wakafanikiwa?
Kihistoria kuna watu ambao washawahi kufanikiwa.
Sogea.
Kihistoria kuna watu ambao washawahi kufanikiwa.
Waliingia nani?
Waliingia, lakini sana sana kama ukitaka kuingia kwa kupitia masuala ya kichawi kichawi.
Ya kichawi kichawi.
Maana yake kisha
Unatafuta nguvu za Roho Mtakatifu.
na maana unatafuta nguvu kama sisi tunavyotafuta nguvu ya Mungu, kwa hiyo nao wanatafuta nguvu upande wa pili. Maana ukienda ukiangalia kweli ule ni mlima kama kawaida, na huwezi ukaona kwamba labda kuna ishara yoyote au nyoka, lakini ukishaingia kwenye hayo maswala basi watakuelekeza namna ya kufanya, na ukishatimiza yale masharti ni kweli zile mali unazipata na wanatajirika kweli.
Na
Mwishoni sasa inakuwa tu ni yale masharti kufuata, kama kutoa sadaka kama tunavyotoa sisi, labda mtoto au na vitu vingine basi.
unaweza ukaambiwa, unaweza ukafika kiwango cha kutoa sadaka ya nini? Ya mtoto.
Ya mtoto.
Sasa yule ndugu sasa, yule ndugu yetu yule
Wale wao walifeli, mmoja wapo yupo hapa hapa Bariadi.
bado yuko hapa bado.
Yeye ana shetani ana laana yake. Ile jamaa ana hali ngumu sana.
Unasikia ndugu anavyokuambia kwamba na shetani ana laana yake. Yaani baada ya kwenda kule akafeli, yukoje?
Maisha yake ni magumu sana.
Magumu kabisa.
Magumu.
Mwingine watatu.
Na wote yani maisha yao ni magumu.
Na yule mhaya
Wote yani ina maana maisha yaligoma.
na waliogopa kurudi.
Hawakurudi tena na mpaka sasa walishakataa tena hayo mambo.
Hawezi kwenda tena. Waje kuokoka sasa.
Ila wao ile mwanzoni walipotoka wale wawili walianza kufuatilia. Wakaenda kuna sehemu moja inaitwa Zanzui. Si mnaipata? Walienda pamoja na matajiri baadhi wako hapa. Hapo na penyewe mambo yaliyofanyika, kuna kipindi fulani mwaka kama nakumbuka 2001, kama mnakumbuka, kuna jamaa mmoja alikuja akawa anamuita Yesu.
Huku
Alishushiwa hapo stendi kwenye basi la ardhi. Fuatilia story, alishuka akaelekea sehemu moja inaitwa Sunzura.
kuna Zanzui na Zunzura.
Sunzura kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa amedirectiwa, wapo wengine nao na wote tunaongea nao. Wakasema wakaenda wakatoka wakaenda kwenye ule mlima wa Zanzui, walienda kuchimba kwamba kuna madini. Walipofika wakiwa pamoja na wale sasa, wakasema walichimba wakakutana na kitu kama beseni. Lakini walikuwa wanasema kwamba tulifanya juhudi yote ya kubomoa ile kwamba watoe mali zilizomo mule ikashindikana. Ndipo sasa akaja yule alikuwa kama mzungu.
Anaitwa Yesu.
Nadhani Patrick hiyo historia kuipata.
Njoo, njoo na wewe.
Alikuwa anaitwa Yesu.
Leo tunataka tujue sasa, nyinyi mnaona mambo ya kawaida, mtake kujua mambo ambayo hapa ndugu yangu. Mike hapa. Hiyo story uliipataje?
Ase mimi yule mtu yule mzungu
Yule mzungu sasa.
alishuka pale stendi, maana nilimuona kabisa.
Ulimuona kabisa? Mike hiyo sasa.
Nilimuona ile jamaa liliposhuka pale stendi, ilikuwa kwenye basi, likaangalia, sijui lilikuwa na kakitu fulani ambako lilikuwa linakaelekeza keza kule linakoelekea. Likashuka likateremka na barabara ya kwenda Nguliati hivi. Basi mimi sikujua historia nzima ya yule jamaa. Basi nikawa nimeishia hapo tu.
Umeona? Yeye huyu anathibitisha kwamba mzungu alikuja. Alikuwa na kadude.
Yule jamaa
Huyu sasa huyu.
sema yule mtu alikuwa kama amedirectiwa kama masuala ya kuzimu kuzimu. Maana alienda na wale watu, mmoja wapo tulikuwa tunakaa nao. Basi walipofika mara ya kwanza akawaambia hapo mlipokuwa mnachimba sio sahihi, mali ziko hapa. Akasema pale walipoanza kuchimba ni kama mchanga. Akawaambia lakini hizi mali na waona mlioko hapa ni wachache, maana mali zipo nyingi sana na mtakuwa matajiri wakubwa. Lakini hizi mali baada ya siku 3 tutakuwa tumeshazipata na tutatoa.
Basi wakasema wakapata ka sehemu kuna maji madogo tu lakini meupe. Wanasema ukiangalia unaweza kuhisia kwamba nikichota dasa ni moja yale maji yataisha. Lakini wanasema hata uchote mapipa na mapipa yale maji hayaishi. Basi wakaambiwa yale maji mtatumia tu kama kawaida. Wakasema sawa. Wakaambiwa lakini kinachotakiwa muwe na maelewano, usitokee ugomvi wa aina yoyote. Wakasema siku ya kwanza sawa, siku ya pili sawa, ile ya tatu ambayo kwamba ndio ya mali, natakiwa siku hiyo sasa mali zinatoka. Asubuhi walipoamka kila mtu amemchukia mwenzake,
Ehe.
kaanza kutukanana. Basi yule mzungu akawaambia mmekosea masharti, sasa itachukua tena siku tatu za mbele za sogea.
Tena nyingine.
Akasema usiku akiwa wamelala ukashuka moto kutoka mbinguni pale walipokuwa wamelala. Basi yule mzungu akainuka akawaambia msiogope, hii ni ishara tu za kawaida, ndio dalili ya kupata mali zetu. Basi baadaye akafanya mambo yake, ule moto ukapotea, wakalala. Ilipofika ile siku ya tatu kwamba sasa ndio siku ya mali, wakakosana tena. Basi katokea na ugomvi mpaka wakapigana. Yule mzungu akawaambia sasa naona muda wangu umeisha na masharti tumeshindwa, lakini tukaeni tena ndani ya siku 7.
Akaona.
Akasema kabla ya zile siku 7, ilikuwa mida ya jioni, ikatokea kitu kama tumbili
Juu kabisa.
juu ya mlima. Ile mmoja akasema hebu angalia hiyo tumbili hiyo. Akaanza kuangalia angalia, baadaye akawa amepotea. Akatokea tena mnyama gani huyu, au wanyama ambao wako aina ya chita, akatokea mwingine juu.
Chuo.
Sasa wakati wanamshangaa yule mnyama, huyu mzungu alipotea kwa mazingira ya kutatanisha, hawakujua alikotoka. Wakaanza kufuatilia, wakaja mpaka huko stendi wengine kulala kwamba labda watamuona, hawakumuona mpaka wa leo. Kambi ikasambaa na wale wa jamaa ndio wakakataa kuanzia hapo hayo maswala, wakaachana nayo.
Wakoje sasa?
Maisha yao ni magumu.
Hii kitu hii mbona inanishangaza? Kila mtu anayefeli maisha yake magumu.
Magumu.
Wako humu.
Wapo.
Yaani shetani mbaya kweli. Uwezo ukaona sasa wanaamini vitu vya nini? Vya kiroho. Sasa kama jamani wa Tanzania ni hawa hawa. Vichwa ni hivi hivi. Watu wanafikia hatua ya yani kiwango cha kuamini mpaka wanapanda mgongo wa joka. Kuja kanisani hamna. Kuamini kwamba Mungu anaweza kuwatajirisha aliyowaumba hamna. Sasa hapo sisi tunapata maswali. Yaani sijui tumerogwa. Yaani kuamini shetani watu wanaamini kwa 100% sio Mungu. Yaani tunashindwa kuamini tuumba, tunaamini shetani kabisa anaweza akakubariki, anakufanyaje kabisa. Na kuna mmoja aliniambia yani mimi nikitajirika ndio nitakuja kanisani. Subiri kwanza nitumikie shetani nipate hela. Kanisani hamnaga hela. Ananiambia hivyo. Nikashangaa.